Nisikilize. Kwani wewe ni kama unatenda ukatili na hali ya kuwa huyu ni mtoto wa kike? Unapita unampiga huko barabarani unavyomburuza. Eh? Huoni kama ni udhalili huo? Huoni kama unamdhalilisha? Huoni kama unamfezesha? Badi, sijapenda kwa hiki ulichokifanya. Umenikwaza.
Unaona, unajua alichokifanya mwanao? Unajua alichokifanya mtoto wako wewe? Oya, namaliza madada ya unga. Napambana kuna shida mimi, mtoto wako aende shule asome.
Mangiri na mke wake wanadanganyana, mama ngoma huvutia kwake. Sauti za Uswazi, moto usiozimika. Sauti za Uswazi, safi katika na uongo, furaha na machozi kwake ni gumzo la Uswazi.
We Love, ni wewe?
Ya, ni mimi, mbona shangaa?
Umerudi lini?
Mi nipo toka likizo, tulipofunga shule nipo nyumbani. Labda hivyo hatujakutana tu, lakini mi nipo.
Mbona unaonekana kama uko sawa?
Hapana, niko sawa, lakini nilikuwa nimeenda kumtembelea rafiki yangu Zai. So nilikuwa nimekutana naye tunazungumza kitu kuhusu masuala ya shule, ila alitokea baba yake, so nikakimbia kidogo. Alionekana kama angenifanya kitu kibaya, ndio maana nikawa nimekimbia.
Ah,
So unacheka nini hapo?
tumekuja likizo kupumzisha akili ili tukirudi shuleni tuwe wapya.
Muulize mtoto wako nimemkuta wapi? Unatakiwa ujue mwanao anafanya ishu gani, anatembelea wapi, anafanya nini.
Furaha na machozi, kila episode ni gumzo la Uswazi. Sauti za Uswazi.
Kesho mtasemaje? Mtasema sisi hatuwapendi watoto wenu. Mtasema hatujui kulea. Mtasema hatujui kufunza watoto. Na kwa namna moja nyingine unaweza kuona nimeshika fimbo kuona mimi ni adui kwa mwanao. Hata mimi ni baba. Mtoto wako sasa hivi anajua wanaume. Unalijua hilo? Hiyo ni kwa sababu gani unatembea sana mke wangu? Unatembea unaiacha familia inahangaika. Tutagombana sana.
Hata kama siyajui, ungekuwa unamchukulia kama mtoto wako.
Sawa, mimi najua kuhusu masuala ya mtoto, lakini sasa yule mtoto mbona pale yupo na baba yake?
Wewe. Na kicheko, Uswazi kuna vilio.
Unajua swala la mtoto kiukweli mimi kweli napenda nifuatilie, ila sasa mimi kinachonikera lile libaba linafanya kazi gani?
Wewe, yule ni mtoto wako, sio mtoto wake. Umesikia? Sasa nataka pesa za mtoto. Ukumbuke shule imeanza, unajua?
Sasa haya, hilo libaba wewe limekupenda, mtoto aliyampenda, si ndio?
Wewe ni baba yake ujue. Haujakufa. Mizio nataka pesa ya mtoto.
Nasema hivi, kama wewe unaishi na yule mzee, yule mzee mwenzangu. Kwenye mzee unaishi na mtu kuna muda fulani unachosha. Sasa hivyo hivi, yule jamaa yule majukumu yote hadi anakuoa wewe, nilitegemea atayafanya. Sasa kama anashindwa kuleta majukumu ndani ya nyumba.
Nisikize nikwambie Badi, huyu mwanangu sio kupiga piga. Si unanielewa? Wewe si una kizazi, si una mtoto kule nje kwa yule malaya wako, sawa eh? Ukiona vipi unahamia hasira yako ulikotoka nayo kama kazini, barabarani, nenda kwa yule malaya wako, kamchukua yule mwanao, kamata, piga. Lakini sio mtoto wangu. Oya, leba ni kubaya. Si unanisikiza wewe baba? Leba inauma, asikwambie mtu. Sijui unanielewa? Badi, ukija kurudia tena kumpiga mwanangu, yaani kitakacho kukuta nitakufanya kitu kibaya. Sijui unanielewa? Nitakufanya kitu kibaya.
Yaani uje urudie tena kumpiga mwanangu. Oya.
Aziza, ama hakika nyoka anazaa nyoka. Kwani malaya Aziza wewe. Ingekuwa wewe unajitunza na kujiheshimu, nisingekukuta na mtoto. Sasa anaanza kufuata nyayo zako. Ukitoa mguu, anaweka mguu, amekuwa.
Yeye unakaa naye pale ninapoleta hela yangu yeye.
Wewe yule ni babake. Yule ni baba yake, wewe ndo baba yake. Sikia Mizero, mimi nataka hela ya mtoto, unasikia?
Mlete mtoto nyumbani. Mlete mtoto nyumbani, alafu wewe unakuja sasa ukae wewe nyumbani ili mimi nikutunze wewe pamoja na mtoto.
Simleti. Nataka hela ya mtoto. Hafu inaonekana umenisahau Mizero. Umenisahau?
Mlete mtoto nyumbani kama ndio hivyo.
Eh, tushindane.
Ndio hivyo, ni bora iwe hivyo.
Eh.
Kwa sababu haiwezekani mimi nitunze yeye awe anakula. Nitunze mimi pesa ninazotoa nyumbani kule nyumbani kwako yeye hali yule hali. Hali yule. Ah, unataka uniambie hali?
Ukifungua mlango tu unaanza kuona picha na Mbwaziku na mke wake, vituko vyao, mpangaji anateseka.
Sasa wewe Mizero, uliwaza nini swala lako la kuoa kwenda kumwambia Numbwaziko?
Wewe ni mke, unapaswa kuwa na macho mawili ya kuiangalia familia asubuhi na jioni. Sio mtoto anatoka anaenda kutembea, haujui kinachoendelea. Huyu mtoto akipata mimba inakuwaje? Unataka na yeye azae kama ulivyozaa nje.
Macho juta baadaye, vurugu mtaani, maneno yaishi.
Mimi sistahili kumlea mtoto. Mimi sio baba wa mtoto. Waswahili wanasema hivi. Hata siku moja simba hawezi kula nyasi. Anayekula nyasi ni farasi. Simba anakula nyama. Simba anakula nyama. Sawa? Mimi ndo nahudumia mtoto. Nabeba mawe, nafanya kazi ngumu, mtoto aende shule na wewe ule. Na walisha hapa ni mimi. Baba yake na mtoto angekuwa anajua hasira za mtoto na uchungu, angekuja kumchukua mtoto akamlea. Shut up! Shut up!
Twende! Sauti za Uswazi.
Hauwezi kuzungumza chochote mimi nikiwa nazungumza. Hapa ni kwangu mimi, mimi ni mumeo. Tegemea kwamba mimi ni mume wako na nahitaji kulea familia yangu mimi. Huyu mtoto naacha akamwadhibu popote pale.
Uliwaza kitu gani? Wenzi wanaume wanakuwaga na kaba na mambo yao ya siri kama haya. Yaani wewe baada ukamilishe kwanza jambo ndio uende kumwambia Numbwaziko, wewe umeenda kumwagia mambo yako yote. Haya. Mzee kama yule unamwambia mambo yako. Kama akiwa mchawi akikuhamisha katika mambo yako. Na mwanamke huyu nyie si ndio huyu? Yaani wanaume jamani. Wewe umetoka umeenda kumwambia haya, mimi nataka nioe, sio kikwenda kirudi, sio mwaka gani? Haya, naomba niulize swali. Umepata faida gani? Mwenzio alivyokuwa hana kabali zima, kaja akaniambia mambo yako yote kuwa wewe ulikuwa unapigwa na mke wako zamani, alikuwa anakupiga kwa kweli mpaka anakushikia visu. Wewe unayajua hayo?
Uswazi kuna kicheko, Uswazi kuna vilio.
Mbavu! Mbavu wewe. Sasa sikuwa natumia hapo mnaleta dharau, mnaleta dharau kwangu. Aya, mimi kama baba wa familia wewe. Hata wanaume wenzangu uko nje kilo mimi na mbavu nini wewe? Na bahati kwa sababu mkono wangu huu. Yaani mkono wa bahati sana. Nakwambia mkono wa bahati sana wewe. Kama wewe kweli mwanamke, chukua huyu nenda kaishi naye kwa baba yake. Mbavu.
Sauti za Uswazi ndio sauti za maisha, mapenzi na matumaini,
Ndani hapa haraka. Tuendeke kosa kutafutana. Bado tumefika hapa, bado. Ndani hapa, ndani. Ndani hapa, ndani hapa. Ugali upikwe nile.
Uswazi oye.
Mwanaume unapokuwa na jambo lako hautaki kumwambia mtu yoyote mpaka linapokamilika. Lakini wewe na hivyo huna kolomeo la mtoto wa kiume ukaenda kumbwagia yule. Wanaume shida jamani. Ah. Ila lakini sawa, haya nihusu.
Mbwa huyu.
Mbwa? Mbwa nini? Hey, baba kumbe unataka kuoa?
Mimi hapa mimi yaani mimi hapa nilikuwa nipo katika maandalizi ya kutaka kukuoa wewe.
Wewe.
Mimi nilikaa kweli na kile kizee chake kile, ila baada ya kukaa naye nikaa namwambia nahitaji kwa sasa nimrudie mke wangu kwa ndoa kubwa ya vigelegele na vitiririko.
Hata kama umenambia.
Leo ni rafiki, kesho anakuwa adui. Moyo ukidanganywa, macho hujuta baadaye. Vurugu mtaani, maneno yaishi, lakini ukweli mwisho wake kaujifichi. Hoya, hoya.
Eti na nguo yako umevaa ya pinki, we mchumba na kupenda walai yaki ya Mungu. Eti nikupe nini? Nikupe gari? Ramadhani nakuja, unataka nikupe futari? Chochote nitakupa, au nikupe shepu we mnene kaji keshupa, chochote nitakupa, sibaki na mifupa. Kama mambo ya ganja nitakupa dada, utavuta. Hey, hayo ninachana nayo, wambie watu wa chuma mengi ya mtu ambao sasubiri nipige mistari yangu, ndo nimeanza tu, ndo nimeanza tu. Kiniona unakunja lulu, kiniona unakunja gwala, si unakunja kisa nyota mavumba inang'ala, eti demu nipende sifala, eti namtaka mwenye lenji na kati babako mwenyewe uwani kapaki ndala. Au hujanielewa mpenzi?
Nimekuelewa.
Sasa unasemaje maisha ya kweli? Sema nini? Ngoja nikwambie kitu. Yaani mampenzi, unachotakiwa ufanye, umpangilie vizuri bimdashi. Sawa, bimkubwa mpangilie ndonga nini vizuri, jinsi gani lenga ingai, si unajua zile. Kama kodi ya miezi miwili mitatu mimi natoa nini safi, si unajua zile maisha ya kweli.
Fanya basi.
Sauti za Uswazi ndio sauti za maisha. Mapenzi na matumaini, machozi na tabasamu, kila siku ni safari.
Pokea simu. Pokea simu. Kwa nini unashindwa kupokea hiyo simu wife? Jana nimerudi hapa na unazungumza na mwanaume wako. Nilipofika tu hapo akakata simu, lakini leo pia unashindwa kuipokea simu kwa sababu mimi niko hapa. Sasa nahitaji kujua kitu kimoja mke wangu. Huyu mwanaume kuna mipango gani ambayo wewe na yeye mnaendelea mpaka sasa hivi? Licha tu ya kuzaa.
Mimi nafanya hivyo hivyo, unajua mimi sinaga mbambamba, mambo mengi mimi sina. Na standia pale nini jinsi gani, unajua bado miezi mitatu Ramadhani ishe. Mimi mtoto wa Kiislamu sio Davis logo tu. Huyo mke wangu kwanza mchawi. Si unanielewa vizuri?
Wanadanganyana, mama ngoma huvutia kwake. Sauti za Uswazi, moto usiozimika. Sauti za Uswazi, katika na uongo, furaha na machozi kwake, ni gumzo la Uswazi. Leo ni rafiki, kesho anakuwa adui. Moyo ukidanganywa, macho hujuta baadaye. Vurugu mtaani, maneno yaishi, lakini ukweli mwisho wake kaujifichi.